Mwanangu, nimeona nipoe hapa mwanangu, si unajua?
Ah, yani nakwambia mwanangu.
Ndio.
Jua lenyewe kali mwanangu. Ah.
Ah, jua inabonda mwanangu.
Bwana. Vipi mwamba?
Furu kabisa, mishe zinaendaje?
Ah, fresh.
Kutulia.
Ah, Mungu mwema tu.
Ndio. Kitambo mwanangu ujue.
Ah, mwanangu, yani mwanangu nakwambia ni balaa. Mwanangu yani mambo yani ni hivi tu yani.
Sema mambo mengi sana kaka.
Mambo yani yanatiririka tu.
Hivi lakini harakati zinakwendaje?
Fresh.
Shemeji mzima.
Mwanangu, shemeji yako mwanangu.
Ndio.
Hilo ni jasho langu wewe.
Hivi lakini harakati zinakwendaje?
Fresh.
Shemeji mzima.
Mwanangu, shemeji yako mwanangu.
Ndio.
Iko vizuri.
Sasa
Ila mimi simfahamu.
Tamfahamu, natamani siku atakapokuja ukute na ujionee moto uliopo, maana mimi naogopa vichaa kweli.
Jamani, sasa mimi ndo kabisa naogopa.
Mimi nitetemeka we. Yaani alikuja amevaa tu kipenzi, yuko peku, yaani yuko ti.
We!
Kimwangalia anatisha.
Vipi mwanangu, ile ngoma yako ile nimesikia sikia juu juu yani. Vipi mwanangu? Hebu nielekeze tuone mwamba.
ngoma iko fresh mwanangu, na hivi nahisi kama sio kesho, kesho tunatoa video.
Mwanangu komaa mwanangu.
Hivyo mwanangu napambana.
Komaa mwanangu, komaa sana.
Nakubali sana kaka.
Ana unajua mambo yanaanzaga mdogo mdogo na shangaa mambo yameva.
Kwa anatisha sana.
Mdogo wangu pole.
Asante, lakini sijapoa bado we.
Ulifanya kazi. Hujapona maumivu.
Yaani naogopa kubaki peke yangu hapa.
Pole jamani. Nitakuwa sitoki sitoki sana.
Asante.
Si unajua tena.
Sinatoka sana.
Mishe nyingi, mambo mengi.
Hata mimi napenda kutembea tembea bwana.
Mambo mengi si unajua tena.
Nakubali sana mwanangu. Yaani unajua katika marafiki zangu wote mwanangu ananipa support sana mwanangu.
Ndio. Mwanangu wala usijali.
Na mwanangu ananisupport kichizi mwanangu.
Mimi tugeza mwamba, tugeza. Yaani tuko pamoja mwamba.
Nakubali sana.
Kikweli dada, ukiondokaga mimi naogopaga sana. Sizoe kutoka toka. Yaani naogopaga sana, yanitisha kweli.
Kwa kweli ni changamoto mdogo wangu. Nitapunguza safari zangu za hapa na pale. Ila usiogope sana, ni mambo ya kawaida.
Basi sawa.
Okay, kumbe naendelea na kazi. Da, huyo si atakuwa Daniel huyo. Ameanza kuja huku. Kwani fungua hata kidogo.
Mimi namkubali sana.
Huyu wewe umuoni?
Wadogo namkubali. Ya dogo mimi namkubali, nakwambia mimi namkubali, mimi namkubali.
Msanii huyu.
Mimi wewe ndo mimi ndo nakwambia blaza, huyu dogo msanii.
Nimesema huyu akalime huyu.
Mimi ndo nakwambia.
Huyu
Habari yako za matembezi?
Ah, salama tu mzee. Ah, ni nzuri mzee wangu.
Shida yako nini mwana?
Aya, natafuta biashara kama nauza hizi tumbaku shilingi ngapi?
Hizi tumbaku hizi kwa una shilingi ngapi wewe?
Eh. Ah, ni maelewano mzee wangu.
Maelewano?
Eh.
Hii tumbaku hii inauza kimama kimoja shilingi 3,000.
Ah, mzee kelebesha tukupe kwa shilingi 2500.
hawezi. Huyu akalime tu huyu.
Ah, bado kwa kusaidia kijana wangu nipe hizo hizo shilingi 2500.
Eh. Eh. Okay. Viko vingapi mzee wangu?
Viko 20.
20. Ah, piga thamani yake kwa vyote tumalizane biashara mzee.
Fanya 2500 mara 20.
Inakuja 50,000.
50,000.
Eh.
Naomba hizo ungeweza kunikabidhi mwanangu.
Okay, mzee wangu.
Huyu bosi ana shida gani? Ile siku nimemsalimia hajaitikia. Namuuliza ananijibu kwa kashfa au kisa aliniambia na navaa jezi la Kimasai na nikataa. Kweli wewe ndo sababu kweli? Maana nimemsalimia kuitikia na akanijibu kwa kashfa. Yaani hapa ngoja tuendelee kupiga jezi, maana unaweza ukapoteza kibarua hapa, familia ikose mwelekeo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Haya ndo maisha yetu.
Bwana Dastan, nimekumbuka.
Ndio.
Sasa muda ndo huu. Natakiwa ile dawa tuliyopewa na mtaalamu sasa. Natakiwa tufanye sasa hivi.
Mwanangu, huo ndo mchongo mzima. Tukiisha kosea tu mnaona mambo hayatakaa sawa.
Sawa, basi tusichelewe. Natakiwa tufanye haraka sasa hivi yani. Muda ndo huu. Mwanangu, unajua mganga alichokisema ni kweli. Unajua wengine wana nyota. Sasa sisi ambao hatuna nyota lazima tufanye kitu ambacho kinaeleweka.
Sahihi sahihi mwanangu.
Yaani hapa tumemkomesha. Sasa cha kufanya, si una simu, ngoja tumpigie kwenye simu yangu, sawa?
Haina noma.
Lazima aingie mwanangu.
Ah, huyu lazima leo lazima atakuja tu. Hana namna.
Ndiyo. Maana navyo niamini lazima aje, kuna nini?
Anapatikana?
Anapatikana. Oa. Safi kama kawa. Ah, fresh fresh. Tunaona sisi tumechili hapa magetoni mwanangu. Tumechili hapa sasa tulikuwa tunakuhitaji mara moja tu discuss mwanangu. Mwanangu timba chapu magetoni kwetu hapa. Yaani ni chapu mwanangu. Unasikia bwana Dastan? Yaani hapa lazima atiki.
Ashakubali kwanza kuja.
Alishakubali. Unajua bwana Steve akishasikia mimi nimempigia, lazima atimbe.
Basi na uhakika atakuja mwanangu. Ngoja tumsubirie tuone kama atafika
Maana atakuwa anajua mimi tunaenda kuchukua tena matunda, samaki.
au sio?
Lazima atimbe hapa.
Uhakika mwanangu.
Oa.
Oya, Josa.
Oa Steve.
Hey.
Karibu mwana.
Ura.
Tupo.
Kama kawaida.
Tumechili hapa.
Naona umetulia.
Karibu mwanetu.
Mwanangu.
Ah, wanyama, mambo vipi?
Niambie. Kama
Josani.
Niambie.
Mko na mnyama vipi hapa?
Safi mwanangu, inakuaje?
Fresh, mambo yanakwendaje?
Mdogo mdogo hivyo.
Ura harakati.
Michael! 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 Usiniogope Michael. Mimi sio mbwa
Zina maana gani? Kila siku naota hizi ndoto. Nyuma hizi ndoto kuna kitu. Ah, niendelee na mambo yangu ya muziki da. Daftari liko wapi?
Kwa hivyo sisi sasa sisi tusiotegemewa na ndugu ni hivyo. Najitahidi hivyo hivyo kukaza. Unajua sisi vijana ukishika hiki mara ufanyeje? Changamoto. Mwanangu.
Ni kweli, niambie.
Ni kama kawaida mwanangu.
Umenipigia simu hapa?
Si umefika, nikasema nikumisi tu.
Au si?
Nikasema mshikaji afike hapa tupige hata moja mbili tatu. Hakika.
Yeah. Unaona? Kwa ile sehemu ni sehemu ya biashara yangu, yani ni sehemu ya maisha. Mdogo wangu anapategemea pale, anasoma kupitia pale, mimi mwenyewe naendesha shughuli zangu kupitia pale. Kwa hiyo sasa nikaachana napo kwa kweli.
Hapa lazima ikae hapa. One day, one day. Hapa. Ikae hapa. One day, one day nilisema one day utanikumbuka. One day, one day nilisema one day utanikumbuka. Hii ngoma hii mzee lazima itoke, lazima itoke.
Kama ni kucheki.
Au sio mwanangu?
Vipi ulikuwa kwenye biashara au ulikuwa tu home? Ndio.
Ile tu nafungua mlango nikacheki simu yako na swajua tena mimi simu yako mwanangu aga siipuzii. Chapu tu nikaja nimcheki mchizi mageto.
Hakika. Ndio unapiga story na jamaa hapa. Akaniambia vipi utamcheka atakuja?
Ah.
Nikasema yule ni mshikaji, yaani mshikaji kama wewe, unajua ni.
Eh. Eh. Eh.
Bwana Steve.
Na mimi bwana sasa hii Na wewe nyinyi umetulia na mnyama hapa.
Safi safi safi.
Juzi mwanangu nikapita pale nikakuta goli limefungwa.
Ndio ndio.
Nikasema miamba sasa hivi wanashinda tu geto, wametoboa nini mwanangu. Unajua tena mwanangu bwana Johnson pale mwanangu sasa hivi genge ya timbi pale. Niko tu mwenyewe na soka yangu kuwepo pale, yeye asiwepo. Kwa sababu nikishakuwa pale hata muda ambao hatuuziuzi, lakini unakuta sometime tunapalijiana mwanangu kwa yako. Sema nini? Mwanangu anazingua.
Kisichoriziki kamwe hakiliki, ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka.
Mambo ndo hivyo mwanangu, tunapambana hivyo hivyo japo siku ngapi hizi tatu, kama karibia siku 5 hivi hatuonekani kazini, ni mambo tofauti tofauti tu yameingiliana hapa katikati. Kwa hiyo tupo kujipanga kivingine ili turudi kazini.
Okay.
Na, kwa hiyo ndio hivyo bwana Steve. Yaani shoti tulikuwa tumekumizi tu.
Okay.
Nikasema nikucheki.
Nilisema na moyo wangu kwamba nakupenda sana, ukasema na moyo wako kwamba utonitenda mama. Sasa imekuwaje? Najiuliza imekuwaje? Au kwa sababu noti sina, au kisa nayo lenji sina, ayo maisha yanabadilikaga, laana nazo pia zinaishaga. Tulienda kule nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalamba, tulipita vile mambo kawa fokole, kalaka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, One day nilisema one day utanikumbuka. Minajua kisicho riziki kamwe hakiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nenda, mimi nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya, nenda mimi nitafika, sio kwa ubaya na kawia, ila nitafika. Kila mbaya unatesa, minafadhaika kama masihara, minalia usiku nitacheka. One day, one day nilisema one day utanikumbuka. One day, one day nilisema one day utanikumbuka.
Hii imekaa hii.
Poteana kimazingira.
Kweli?
Sisi tupo.
Ni jambo jema. Unajua nini?
Eh.
Nikawa najiuliza. Nikasema kwa nini? Kwa nini hao wenzangu da sasa hivi hawapo sana busy na mishemishe? Yaani da mimi nakimbizana hata ni mimi hapa na pale tani mwendo wa Tanga na jaa mwanangu. Nikasema wenzangu huenda atakuwa amebongoa. Nikasema.